Kwa mjasiri hapa ndo umefika kwa mganga wa waganga, umefika yani mama.
Isionekane.
Sasa huyo yake imeisha, huko London harudi ng'o, na huyo hatawahi pata mwanamke mwingine,
Ati Mike ataipata mwanamke mwingine.
hatawahi na hatawahi.
Oh, Father Lord.
Tumekuja, umetumwa na nani hapa?
Nimetumiwa na babangu.
Babako ule mzee,
Kai. Kai, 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 kai. Ni kama mzee anakuanga huku. Na tu ametumwa na babake.
ama sio ule mzee alikuja? Hii dawa unaenda ukienda kulala unapuliza, unamtaja jina lake.
Sawa.
Wewe ni unashika si mayai, umeiona ya choko kwanza.
Apasue mayai.
Shika uipasue sai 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 hapo. Songa pale kwa viatu zako na uipasue.
Naipasua na nini?
Songa pale kwa viatu zako, angalia huko mbele, niangalie mimi. Hakuniroka vyama. Haya, pasua. Na ukipasua mahali kitu pale chini, upasue kitu, pige chini. Na ukiangu kama utaipika, chanya kwa mbio. Ukipiga hiyo mayai, leo mzee wa kijana mahali alipo atashtuka, aanguke chini kabisa.
Kai, Father ataanguka chini.
Hata mtu anaweza sema ajui kama mtoto wake amepelekwa London aje. Kwani ni bahasha ati aliwekwa kwa mfuko? Anabebwa aje?
So unataka kumaanisha mama,
Mtu mzima kabla akatiwe ticket afly aende ng'ambo, anaweza enda tu na miguu. Si lazima anasema mam, kuna mahali naenda kufanya kazi, nimepelekwa na mtu fulani. Unafikiria watu hawajuani? Hao watu wana mpango.
so wewe unajaribu kumaanisha nini sasa?
Nataka kumaanisha mimi hata mimi naweza choka pia. Hata niseme huyu mama nirudishie pesa yangu. Nimelea Mike kwa muda mrefu. Unajua kila mtu huchoka pia.
Hi guys manze, welcome to Kitoo Smart KE TV. Mimi ndaroli kitu haraka sababu mimi kusema ukweli nafikanga mahali naambia watu nimechoka na nimechoka na sitaki mimi mtu kunisumbua. Wakati pikipiki imekuja hapa ikachukua mama. Mzee, unajua mzee sitaki uniletee mambo mengi. Mzee tumekuwa hapa tukamalizana vizuri ukaenda. Mzee tumemalizana ukaenda. So saa hii ati hauongei juu umeniharas. Haya, ni harass, kamera iko hapa. Kama mimi nilikula pesa zako ama mimi ndio niliita watu wote wa kwenu wakuja hapa. Si kamera iko hapa, nimekuashia sasa ongea.
Hata fans wanajua si kitu mpya.
Sasa mimi nimekukosea? Ah, mimi nimekukosea nini?
Kitoo, mimi hata familia yangu sijaijua kama wanaweza juana, ni kama tu wanajua kuna kitu inaendelea. Hii kitu nilikuwa ni solve mimi na Mike tangu mwanzo. Umeongeza msoo, umeongeza mama yake, sasa umeongeza sasa mama ya Mike. Sijui kama hiyo ndio agenda kubwa ya Kitoo TV, sijaielewa ni Mike kama ni wewe.
Sasa ai, mzee nikuulize. Mzee, kama tuna sort mambo si kwa ubaya. We are sorting issues, yeah?
Ni issues gani?
Si hafu kuita watu wenye wanahusikana kwa hii mambo.
Family mzima.
Tuseme sasa tumefanya
Kwa familia, ngoja, kwa familia Mike umeita wangapi?
mama ya Mike peke yake.
Si unaona? Yaani mimi unaitia watu watano kwa Mike unaita mtu mmoja. Nikikwambia unalipa unakataa.
Nimelipwa na nani?
Mike automatically.
Sikiza mzee, mzee sikiza.
Umesikia mamake akisema ako na pesa ya kumwaga na zimebaki bado.
Sikiza mzee, sikiza.
Umesikia akisema?
Mzee umekuwa hapa.
Ngoja, Kitoo, umesikia akisema ashamwaga maji 1.2 million si shida kwake. Amebaki na pesa. Kwani unafikiria alikuwa anamaanisha nini?
Sikiza mzee, unataka aje sasa? Unataka aje?
Nilikwambia tangu mwanzo. Siwache kunifuatilia sana. Ni kama tu pia ni wewe umekuja tu kunimaliza pia wewe kwanza. Si wacha na hata na familia yangu, wacha na Mike wewe. Ni kama tu unanimulika tu hivi. Mara hata hii maneno ya kusema huu, sijui begu, sijui uchawi. Uko sure hizi vitu hamja plani pamoja?
Unajua mzee, mimi nachoka na mimi sitaki mambo mingi.
Unachoka na kazi ya
Wakati mama Mike amekuwa hapa, mbona hiyo vitu zote zenye unasema wewe hutaki kujiwaste na hutaki kufanya, mbona unakuja kuniambia mimi? Mbona hujamfuata yeye umuulize mkiwa huko?
Nani alimleta hapa? Mimi? Ngoja, ni mimi.
Ni nani?
Bora wewe unajua ujibungi maswali. Nani alileta mama ya Mike hapa?
Aya, ni mimi nilimleta hapa.
Thank you. So kwa nini nimfuata na ni wewe ulimleta?
Aya, ni kesi ya nani nilimleta hapa?
Wewe ndio unajua kuplani ni kitu rahisi.
Kesi ya nani nilimleta hapa?
Wewe ndio unaweza devise uplan, unipangie, unimalize. Unajua ni kitu rahisi ambao unaweza nimalize.
Sasa mzee fanya hivi.
Juu unajua ukioniweka kwa TV sasa inakuwa kila mtu anaelewa tu, anaona ni nini.
Sikiza. Mzee, mimi sitaki mambo mingi, mimi sitaki mambo.
Mara wananiita tapeli, mara wananiita conman, mara wanataka mchawi.
Sasa wewe unataka aje?
Wewe sijui plani yako. Wewe ndio nataka kujua plani yako ni gani kwa hii story yote. Mpango yako ni gani kwa hii story yote.
Wewe kama sikiza, kama mama amekuja hapa na akaamua akasema Mike sio akupei Mike, kubali venye amesema mzee.
Anipei mic.
Usiforce mambo yenye hayakuhusu.
Sio mambo ya kupewa mic. Mike ni mtu mzima, over 18, ni mtu independent. Ako na akili timamu za kusema sitaki mama, sitaki baba, sitaki huyu.
Bas, si Mike amesema hakutaki.
Lakini mimi sijasema simtaki.
Ah, si amesema hakutaki.
Na mimi pesa yangu na support yangu siwezi simamisha kwa sababu ya hiyo.
Mbona uridhiki? Aya, mbona sawa sasa mzee.
Mimi niache sasa ateseke kwa sababu anitaki.
Sikiza, mzee kama hauridhiki allow me to go. Sawa?
Unaenda wapi? Umeniita kwa nini? Huwezi niita alafu uende. Hebu kitoka chini.
Mimi nimekuita ama ni wewe ndio umeniambia unataka kuniongelesha?
Lakini sasa mimi siwezi kuja kwako na uamke uende.
Sasa si uniambie venye wewe unataka.
Mimi nataka ujue mnataka nini sasa kwangu. Like, what do you need from me?
Okay, what we need, si mimi ndo na have kukuambia kenye nataka.
Unapaswa kuniambia.
Unaona, si mimi ndo nakuambia kenye mzee kenye mimi nataka.
Ni wewe unapaswa kuniambia.
Kwa familia yako mimi nikaingilia wapi ndo nikukataze mambo na familia yako? Ah, mimi nikaingilia wapi? Ama my people. Mimi nikaingilia wapi? Hata nikaingilia wapi kwa familia ya huyu?
Nirudie tena. Yvonne alitoka wapi? Brenda alitoka wapi?
Ivoni, aya, wewe ndio ulikuwa umetuma.
Mama yao alitoka wapi? Sasa mama ya Mike tena ametoka wapi? Nani ameingilia familia yangu?
Sasa mzee, wewe unataka kufanya mambo ukificha, hutaki mambo ijulikane, si ndio?
Hakuna, wacha nikwambie. Kama kuna kitu kilikuwa kinaendelea between mimi na mama ya Mike. Mama ya Mike ni mkora. Anajua kila kitu, lakini sasa amekuwa akificha kijana wake.
Aya, mbona wakati amekuwa hapo hujamwambia yeye ni mkora?
Nimemwambia vizuri hizi vitu wamefichana, hata kama ulikuwa unasikiza vizuri. Niliwaambia yeye na Mike wanakanga hivi. Huyu anasema oh, mimi sijui kitu. Hata mtu anaweza sema ajui kama mtoto wake amepelekwa London aje. Kwani ni bahasha ati aliwekwa kwa mfuko? Anabebwa aje?
So unataka kumaanisha mama.
Mtu mzima kabla akatiwe ticket afly aende ng'ambo, anaweza enda tu na miguu. Si lazima anasema mam, kuna mahali naenda kufanya kazi, nimepelekwa na mtu fulani. Unafikiria watu hawajuani? Hao watu wana mpango.
So wewe unajaribu kumaanisha nini sasa?
Nataka kumaanisha mimi hata mimi naweza choka pia. Hata niseme huyu mama nirudishie pesa yangu. Nimelea Mike kwa muda mrefu. Unajua kila mtu huchoka pia.
Sasa unataka pesa.
Aya, unalafu unasema umesikia venye amesema ati mimi tangu ule wakati sikuwa na pesa, hata sasa anitaki. Mimi si hata mimi simtaki.
So in short, what do you want?
Mimi nataka kuambia familia yangu iachanwe nayo. Mimi nikiinsist nataka familia yangu, mama yake aachane naye. Mike ni mimi nitadeal na yeye. Mimi si deal na mama yake. Mama yake tulimalizana, yeye alishaolewa. Wakati tulianzana, aliniona mimi ni kama mtu sitamsaidia kwa maisha. Wakati ameona sasa nimepata pesa, ndio anatuma Mike. Unajua hata anaweza kuwa ni yeye alituma Mike, amzingizie, enda uongee na huyo mzee akupeleke kazi, alafu ajifanye ajui. Wewe unamuelewa huyo mama? Umemjua?
So you mean kuna biashara zinaendelea hapa katikati?
Hao watu wanajuana. Mimi nikikwambia ni wakora wawili, wewe ni kama huwezi elewa. Hao watu wanajuana, wanapanga pamoja, alafu anasema tujifanye. Mama anamwambia kijana wake, unajua huyu mzee tangu uende, sijui tangu uzaliwe, hajaituma pesa, sikia.
Lakini mzee swali langu acha nikuulize. Wewe umewahi pesa kwa Mama Mike?
Mara kadhaa. Na
Pesa umespend kwa Mama Mike ni pesa kama ngapi?
umekumbuka nikimwambia akitaka tuitishe statement tuionyeshe venye nilikuwa na transfer direct, inaitwa RTS. Direct transfer ya kwa account. Alafu unajua ikifika kwa account asemi kama ni ya support ya mtoto wake, anasema oh, ilikuwa tu sijui ni kama ni yake. Sasa haku disclose kwa Mike kwamba hii pesa ilikuwa ya kumsupport. Sasa si ni yeye ukora ujanja anatumia. Kwa nini asiambie Mike? Tumekutana na Mike mara kadhaa. Badala ya ambia Mike, unajua mimi siwezi lazimisha Mike kumwambia mimi ni babako. Badala ya mwambie huyu ndio babako, anamwambia unajua kuna ango mwingine, sijui anaishi wapi, ndio tunaenda kukutana naye. Mimi ni ango.
Na
Nitakaa ango miaka ngapi nikiwa nimenyamaza?
mbona wewe mwenyewe ukuita Mike umwambie Mike mimi ni baba yako?
Ndio nikakwambia mimi siku moja nilijua hii kitu italipuka, na singekaa siku zote ati nimenyamaza ati mimi ni ango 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 mpaka wapi?
Mbona hukuforce issues hapo?
Ango lini? Ango aje? Aje, iwezekani? So nilijua siku moja itafika, na huyu Mike pia kukorogewa kwake, wacha nikwambie. Kuna kitu ambayo sijaelewa bado. Hata mimi mpaka saa hii sijashikanisha. Lakini Mike kuna mtu alimuroga.
Nani alimroga?
Hiyo ndio uchawi najaribu kutoa.
Wewe ndo ulimroga.
Mike, wakati tu alistep London, alichange.
Alichange aje?
Kwani kublock Brenda ilitoka wapi?
Lakini mbona wewe unatetea Brenda sana? Ama unatetea Brenda sababu ni mtoto wa sister yako?
Giving you facts, eh? Ninakwambia mambo ambayo yalifanyika, si yenye ninafikiria, yenye wewe hujui.
Unajua mzee sasa tukiamua kuchimbua hii kesi tena tunaweza ichimbua kuanzia. Kumbuka kuna kesi ya Brenda tumeinyamazia, hatujaiongelea.
Kesi ya Brenda ya wewe mtoto wa Brenda. Si ni ukweli?
Hatujaongelea.
Hatujaongelea, tulikanyagia kwa sababu ni mambo ya familia yako.
Na nikakwambia kuna mambo mengi hujui, utakuja kujua ushangae.
Aya. Aya, kesi ingine, kesi ya Mike ya Do, hata tujataka kuongelelea, si ni ukweli?
Endelea. Na nikakwambia mimi mtu ambaye anatumia picha pesa, mimi asiniulize. Unaweza tumia picha pesa aje wewe ukiwa na akili sawa? Nikikwambia alianza kurogewa hiyo time, wewe ushikanishi. Mtu picha inatumiangwa pesa aje? Mtu hamjaimuona.
Sasa you mean Mike nani Mike alikuwa anatumia picha pesa?
Alikuwa anatumia picha, hakuwa anatumia mtu.
Nani akampeleka kwa ushirikina?
Sijui, ndio nakwambia mwenye alimpeleka kwa ushirikina ndio alimuharibu, mimi najaribu kumrudisha. So kuna mwenye alimpeleka kwa uchawi.
So you mean ati wakati Yvonne alikuwa kwa mganga, Mike alikuwa ameharibikiwa kichwa, nyinyi mlikuwa mnataka kumtengeneza irudi normal.
Thank you. At least umepata point.
Hey, watu si wajinga.
Kazi yangu ni kumrudisha mind yake irudi normal.
Mzee, watu si wajinga.
Yeah.
Watu si wajinga.
Hey, na utajua hizi vitu.
Watu si wajinga, usifanye watu wakuchukia hapa bure.
Na kumbuka mimi ni mzee. Mali naweza ona nikiwa nimekaa hivi, huwezi ona hata ukipanda hii mti. Unaona hii mti?
Unavyo Kenya anajaribu kusema
Unaona hii mti? Panda mpaka juu. Mali ninaona nikiwa hapa hivi huwezi ona. Panda juu. Mimi nina wisdom. Nikwambia hii kipara si ya bure.
wewe enda kuitia Pastor Nancy wewe.
Watakuja tu.
Wewe enda kuitia Pastor Nancy akuje na hiyo olive ndio uta.
Mimi sina shida. Lakini ukweli ni kwamba mimi sijaiacha damu yangu iteseke. Na Mama Mike siku zote amekuwa na hiyo ujanja, mara hataki bwanake ajue anatumiwa pesa, mara hataki nini, mara hataki kuharibu boma yake. Mbona anakubali pesa kama hataki?
Aya, sasa wewe una aya.
Ngoja, swali ni kama mtu hataki aharibiwe boma, mbona akubali pesa? Si angerudisha? Wewe unaona ile ujanja iko hapa?
So, sasa unataka arudishe pesa zako?
Sasa nani tapeli kati yangu na mimi?
Aya, unataka arudishe pesa zako?
Sijaisema hivyo.
Sasa hii si umekuja hapo ukasema hata
Nimesema kama itafikia hapo mahali anakana mtoto wangu, amenikana mimi, anafanya mtoto wangu anichukie, ikinisukuma mpaka mwisho nitamuuliza sasa kama unaona mimi sikukusaidia basi si unirudishie ile pesa nilikusaidia nayo.
Utahitaji pesa zako.
Kama itafika hapo, nimesema kama itafika, nimesukumwa hiyo kona.
Sasa wewe okay, unataka akubali akupee mic, asipokubali arudishe vitu zote zenye ulisimama nazo.
Sikia hivi Kito. Haezi nipea mic. Apee Mike freedom ya kuchoose kusikiza baba yake venye anasikiza mama yake, kwa sababu yeye ampatii freedom, anamwambia usisikize ako kaze, sijui usisikize nini nini, yani ile free will ya kuchoose ampei, na inapaswa kuwa
Yeah. Mama. Aya. Aya, swali. Aya, aya. Enda mpaka ufike kwa point ya pesa sasa. Aha. Enda ufike kwa point ya pesa.
point ya pesa gani?
Asipompea hiyo freedom, wewe unaweza sema arudishe pesa, si ndio?
Nimesema nikiona nimesukumwa mpaka mwisho tutakaa tu chini. Maybe unajua bwanake alisema bwanake ako na pesa.
Mkae chini mfanyie nini? Mfanye nini?
Bwanake ako na pesa, statement zitakuja, nitaonyesha nini transfer zangu nimefanya.
Aya.
Akiona bwanake venye amesema ako na pesa mingi, si atarudisha.
Aya. Mike si mtoto, si ndio? Mike si mtoto. Mama peane freedom. Na Mike akatae aseme wewe sio babake. Where to blame? Ama pia Mike utamwambia arudishe pesa.
Kitu simple. Nitarudisha kazi Mike, nitafungua akaunti zake venye nimefungua na nitaendelea kumsaidia hata kama hataki.
Mike, mzee huna mtoto mwingine?
Niko na kwani hujui Yvonne?
Mbona unafaitia Mike sana? Si kwa ubaya.
Hujui Yvonne, ni kama hujui Yvonne.
Ni nini umeficha ndani ya Mike yenye unafaitia Mike sana?
Unajua mtoto kijana?
Suzae mwingine.
Unajua kijana wa kwanza wa kuzaa?
Mzee suzae mwingine.
We unajua huyo ndio babu wa nyumba? We unaelewa hizo vitu ama we si Mwafrika?
Huyu mzee ni kama kuna kitu alificha ndani ya Mike.
We ni Mwafrika, we ni Mwafrika.
Mbona unafaitia Mike ni kama Mike?
Unajua mtoto wa kwanza kwa family ni nani? Kijana kwanza, mwanaume. Unajua ni nini kwa boma? Huyo ndio mwenye nyumba. Kama mimi siko, huyo ndio mwenye nyumba. Mimi huyo ndio mimi. Na kama mahali yako anaweza patikana, anapaswa kutafutwa.
Nani huyo sasa?
Mike, kijana wa kwanza wangu.
Mike kijana.
Yes, wangu wa kwa.
Sasa aya. Sasa hii mambo usiniambie mimi. What I can do, let me show you. So umekuja unataka hiyo mambo yote, hiyo sasa mambo ni ya mama. Mama hajafika mbali.
Kumaanisha nini? Unataka kumuita tena?
Wacha nikuitie tu mama umalizane na yeye sababu. Sasa
Na si tulimalizana vizuri, nikawacha mumalizane tena.
mimi unakuja mimi unanielezea ya nini?
Lakini kitu ni, yani ni maneno mumeamua tu ama ni nini?
Sikiza. Wacha tu mimi nikuitie mama.
Tukimaliza kitu kimoja si tuende next.
Wacha mumalizane tu na mama sababu mimi hii kesi tulikuwa tumeimaliza, sitaki kuanza
Ni nini ambayo imebaki ambayo hatujamalizana? Nini hatukuwa tumemalizana sasa?
kuniletea makezi yenye haziko.
Ni nini ilikuwa imebaki?
Wacha tu nipigie mama nione.
Wacha tunipigie mam nione mambo iko aje sababu mimi.
Lakini inawezekana hii Kitoo TV ndio ilikuwa inakuja kunimaliza.
Hello mam.
Halo Kitoo.
Umefika mbali?
Mi niko karibu sasa kwenda karibu, niko kwa stage.
Mam, okay.
Mwambie unataka kwenda nyumbani uko na haraka.
Mamu huyu mzako hapa
Tena amekuja tena.
na kuna mambo analeta huku sasa. Hata hii mambo nayo ni mambo ya kuaibisha kama mzee.
Na si tulimalizana, wewe ulikuwa unaenda.
Mzee sikiza, wacha kusema. Mam, kama unaweza rudi tafadhali na kuomba urudi.
Kwani wewe hauna kazi ya kufanya utashinda kurudi hapa?
Kwa sababu mzee anakuja hapa mpaka ati anaanza anasema anataka kuanza kudai pesa.
Sasa anataka kudai pesa na ile nyingi wametumiwa.
Mama fanya hivi, kuja tu umalizane na yeye, kama ni kumstopisha umstopishe, mimi sitaki mambo mingi.
Liza, tulimalizana, mimi sijui kwa nini unarudi. Unapaswa kuwa una shughuli zako ama una kazi ya kufanya.
Huyo mzee wacha kuongea hivyo unaongea. Mimi nakuanga na kazi ya kufanya lakini nataka hii mambo iishe na
Nashangaa.
Malizana na yeye.
usahau.
Malizana, shika.
No, nashangaa ni nini unaenda ukirudi, unaenda ukirudi.
Usahau. Nataka usahau ni hiyo story uko nazo hiyo. Wewe una shida. Wewe una shida ukirudi hapo kufanya nini? Ungekuwa umemalizana hiyo story bwana, una shida ukirudi hapo.
Mzee kai simu karibu ndio ina record sauti na.
Mimi sasa
Wewe mzee, tulikuwa tumemalizana, mbona umerudi?
ukishinda kurudi mahali pamoja.
Mbona umerudi? Mbona wewe umerudi?
Mimi sasa Kitoo ameniambia nikuje nimalizane naye tena anasema
Mbona
Mimi nimekuambia ama mwenyewe umerudi. Nani ameita huyu mzee? Sio mwenyewe umekuja hapa na pikipiki wakati tumekuwa hapa.
bora sijui huyo mzee, nimekwambia huyo
Mama nikamwambia mama uende. Ndio ukakuja ukajifanya. Kila wakati unakuja unajifanya unaongea kwa simu.
mzee ni mzee mkora. Ni mzee mkora sana.
Kila wakati unajifanya unaongea kwa simu.
Bwana ana shida akirudia mambo na ilikuwa imeisha. Kwani anafikiria mimi namuogopa? Mimi hata siogopangi mtu. Yale nimepata hii Nairobi ndio mingi.
basi ndio na maana nasema wewe enda shughuli zako, achana na Kitoo. Mimi naona tumemalizana na yeye.
Na mimi unanidai pesa za nini? Mimi unanidai unakuja hapa kwa mama sikiza, anasema hivi.
Wewe mzee, wewe James, ulikuwa ukirudi kufanya nini?
Nini?
Ukiwa wewe ulikuwa umemalizana na hiyo story, mbona una shida ukirudi nyuma yangu?
Mama sikiza venye anasema.
Mbona unarudi rudi nyuma yangu kufanya nini?
Huyu mzee mam
Kwani hujamalizana na mimi?
Nimekuja ku clear the air. Juu nimesikia vitu umesema
Hapana, wewe ile kitu mimi naona tutapelekana kotini, wewe tunaona nani ataangamia na utaaibika sana wewe.
sasa itakuwa kesi gani hiyo sasa?
Wewe mzee unaonekana maisha yako hata unataka ishie katikati wewe mzee. Wacha nirudi Kitoo.
rudi malizana na hii kwa sababu mimi sitaki mambo mingi. Sitaki uende tena usiku tena mimi nianze tena kukimbia hapa kwa usiku kwa waganga huku.
Niko kwa njia narudi tu hapa, narudi narudi narudi.
Bwana naona mimi ni akirudi mimi niende na mimi tupitane.
Hapana. Mzee mimi sitaki hizi.
Sasa kuna haja gani mimi nikae?
Na wewe mbona unakuja hapa kwa
Lakini ni kama unapenda kusikiza wasichana na wamama kwanza kuliko wanaume.
Mzee, tutakosana na wewe. Unajua mzee, mimi sijawahi kufukuza na kuheshimu kwa TV yangu. Lakini kujiekelea hadi mimi napenda kusikiza wasichana na wamama.
Lakini sasa lakini ni ukweli. Hii ni kitu si lazima.
Sasa wewe sikiza.
Hata fans wanajua.
Ukuje unidai.
Mwanaume akikuja kuongea usikizi, unasikiza mama, unaongea unasikiza msichana. Usikizi mwanaume.
Mzee kichwa yake ni mzuri.
Hii ni vitu obvious. Tunajuanga vitu obvious.
Akikuja umwambie venye umesema. Kama umkubali
Acha nikwambie Kitoo.
akurudishie pesa.
Na ninarudia.
Na hiyo ndio kitu umesema.
Ninasema na nitarudia. Nataka akuje akane kwamba sijaimtumia pesa.
Hiyo ndio wewe unataka.
Hiyo ndio nataka katae.
Na sasa ungesema mbona unaruka? Huyu mzee ni viruka mbili. Viruka njia wewe.
Nilimwambia, nilikutumia. Ulipata pesa?
Unaona akikuja hapa, mwambie kila kitu unataka.
Si nishamwambia.
Mimi usiniulize kitu. Mimi yuko conversation hata mimi si yuko.
Mimi nishamwambia kila kitu.
Kama ni kumdai pesa, mdai mlipane, mumalizane hivyo, mimi msiniingize mzee.
Mimi hata kumbuka mimi kuna kitu ambayo sijaona kama unashika. Mimi sidai pesa. Nimesema nadai mtu akubali kuna pesa alikula, alipata.
Na ukasema asipokubali
Na asipokubali nitajua. Mimi sijasema nitajua.
mzee umequote hii kitu. Mimi director amesemaje?
Mimi bado sina shida ya pesa.
Mama asipokubali kuruhusu Mike anipende, pia mimi ndahitaji pesa niliwape.
Nitajua.
Hivyo ndo ulisema mzee.
Mimi nitajua ikifika hapo, lakini kwa saa hii nataka aconfirm alipata ama hakupata.
Hiyo tu.
Alitumia pesa ama kutumia.
Aya, wewe mwenyewe ni pesa ngapi umespend kwa kusaidia Mike?
Siwezi elewa. Hata siwezi fanya hesabu.
Asema roughly. Tupe tu roughly, usitupe hesabu. Roughly ni pesa ngapi?
Nikuulize kwa miaka 10 ukihesabu kila mwezi.
Kila mwezi ni pesa ngapi?
Kwa mfano, tangu niende London, hakuna mwezi nimefail kutuma pesa.
London. Aya, ulikuwa unatuma pesa ngapi?
Na unajua ilikuwa
Kila mwezi pesa ngapi?
Mike, Kitoo, karibu nikuite Mike kwa sababu nyote mnanisumbua.
Sikukusumbua. Nielezee. Kwa mwezi ulikuwa unatuma pesa ngapi?
Mnanisumbua ni wewe na Mike. Hata hatuongee kuhusu pesa.
za Kenya, tunaongea kuhusu euros.
Aya basi, ulituma euro ngapi kila mwezi?
Hakuna mwezi umepita bila kutuma euros 1,000. 1,000 ni Kenya shillings zikiwa kidogo.
Unajua euro 1,000 ni pesa ngapi Kenya na shilingi?
Ni ngapi? Ndio nakuuliza, ndio maana nimekuuliza juu mimi nataka kueleza ukweli.
Mzee, unajua euro 1,000 ni Kenya ni shilingi ngapi?
Yes, above 100,000. Above 100,000. Na ukiniambia sijui ako na bwana, sijui ako na mzee, ako na mtu, ako na pesa, lakini bado anataka pesa yangu. Hiyo ni kumaanisha nini?
So kila mwezi
Maybe mimi hata ndio nina feed hiyo family.
ulikuwa unatuma like euro.
1000 euros.
Mzee, mama akifika hapa utaongea.
Mbona hajafika? Mliongana dakika ngapi? $1000 euros. Ambia mimi hiyo family ni kama mimi ndio nimeisupport.
Unafanya mpaka anatingiza kichwa. Mzee, sasa umeanza kulipuka.
Si imefika hapo, si mliniambia sasa nifanye nini ingine inatakikana?
Sasa umeamua kulipuke.
Ni nini ingine ambayo imebaki?
Yes. My people, you are watching. Na mimi nasema keep on watching. Niliwaambia udaku kama udaku inakuza. Let the udaku ijilete, sababu mimi siwezi pinga. Mzee ameenda akarudi. Mzee, kama kuna kitu ongea, usiseme mimi nilikufungia. Na pia mama akifika, kama mama atafika, mwambie kila kitu. Kwa hiyo conversation sitaki kukua. Ni yako na yeye. Sawa? Ndio usiniulize kitu. Malizia, ambia kitu watu kwa kamera. Si wamekubeba vibaya, waambie kitu kwa kamera.
Fans, ni vizuri mjue mimi nimekuwa na goodwill. Na goodwill yangu ni support ya family yangu. Mimi ninadhamini damu. Urafiki ukiwa nadhamini damu kwanza. Na kama mwanaume wa kawaida mwenye anajua dhamana ya family, anaanza na watu wake wa damu yake. Mimi nimekuwa nikisupport mtoto wangu throughout wakati huu wote. Lakini mama yake hakutaka hata mtoto wake ajue. Mimi hata siwezi elewa kwa nini. Mimi hata siwezi elewa mpango wake ilikuwa gani. Mimi hata sijui hata maybe bwanake anamwambianga pesa anatoa wapi, kwa sababu sijui kama hiyo pesa kama bwanake ashaimuuliza zinatokanga wapi. Mama ako na over 100,000 every month. Ni nini bwanake haezi jua kwamba kuna mahali anapata pesa? Ni nini ambayo sasa mama anaweza claim kwa saa hii? Na hata nikianza kuclaim back, sasa nitauza nini ndio nipate, kwa sababu haiwezekani. Over 100,000 per month for 10 years, it's not possible. Mimi hata siwezi claim, sina hata hiyo time. Mimi nataka kuclaim sincerity, ulipata ama hukupata. Unaweza rudisha, uko na uwezo wa kurudisha. Umekasirika sana, ndio tuone penye umekasirika urudishe. Because mtu akikasirika sana anasemanga hata nimekasirika, chukua pesa yako. Nataka kuja aseme hivyo kwamba amekasirika sana, tu pesa tudogo afanyangi natuo, akona bwana akona pesa mingi kuliko mimi. Hiyo ndio nataka kuona kutoka kwake. Ndio fans, najua mmekuwa na bitterness na mimi, mara nimeitwa mchawi, mara nimeitwa tapeli. Before the end of the time mtakuja kugundua ukweli, mtakuja kushangaa hizi vitu zote kama sio mimi kusupport, kuna vitu nyingi zingesambaratika, kuna mambo mengi ambayo yangeharibika, na nitakuja kufunua mambo mengi. Bado ni mwanzo maybe, sijui, lakini kuna mambo mengi ambayo yanakuja baadaye. Asante.
Hatunataka mzee mama akasirike. Aseme hata nimekasirika, shika pesa yako.
Shika pesa yako. Hiyo ndio nataka. Si mtu akikasirika anafanyanga hivyo? Ni nini anafanyanga?
Marcus, hata nimekasirika, shika simu yako. Sawa, my people, mimi sina lingine, acha tungojee mzee. Na mzee, mi upenda mtu aongee kitu kenye ameongea. So you say that umetuma like 1 point something million pia.
Ndio nakwambia
100, 5, 1000 euros for 10 months inaingia like 1 point something, si ndio?
within 1 year it's more than a million. Within 1 year per year.
Ndio nimesema 1 point something million. Yeah, so umesema 10 months.
That is per year for 10 years.
10 years.
Yet si, wewe ulikuwa unasikiza, nakwambia unasikiza mambo ya Mike, usikizangi yangu.
Hii.
Nilisema 10 years, wewe ulisikia 10 months.
Ah, sawa, 10 years.
Nilisema 10 years. That is 1 point per year for 10 years. Hiyo ni how much?
Sawa, hiyo hesabu wewe utafanya. My people, mimi nimesema thank you whichever time you are watching. Wacha tungoje mama afike na asifike ubadilike juu nimerecord video. Sawa? Useme haujasema kitu. Tukutane next time. Bye bye.
Haya, sawa.